Na mazao. Kazi nyingine iliyoifanya ilikuwa ni kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha kupozea umeme pale Ifakara ambacho kinalenga kuondoa changamoto ya umeme katika wilaya za Kilombero na Ulanga na Malinyi, ikizingatiwa kuwa tunatarajia ongezeko la viwanda vidogo na vya kati katika maeneo hayo kufuatia uhakika wa mawasiliano na barabara. Kazi tuliyoifanya ya kujenga tena madaraja, kujenga barabara inakwenda kuleta uhakika wa biashara, na kwa sababu maeneo yale ni wazalishaji wakubwa wa mpunga, mahindi na mambo mengine, mazao ya mboga mboga, inakwenda kukuza biashara katika eneo hile. Nimeitaka Wizara ya Nishati kusimamia miradi yote ya nishati ikiwemo ile ya REA ili ninyi wananchi muweze kunufaika na umeme wa uhakika. Na hapa nimejionea mwenyewe wakati nakwenda Kilombero, hata kule Kilosa, maeneo ambayo tayari yameshapata umeme, tofauti ilikuwa inaonekana, maeneo ambayo hayana umeme na yale ambayo yana umeme. Maeneo yenye umeme yameshamiri kwa biashara, hata mwelekeo wa maeneo yale ni mzuri zaidi kuliko kule ambako hakuna umeme. Kwa hiyo niwatake REA kwenda na kasi kidogo katika kazi ya kusambaza umeme. Tumemaliza vijiji, tumebakisha kidogo vinamaliziwa, lakini wafanye kasi kwenda kwenye vitongoji ili wananchi wapate umeme waweze kufanya kazi zao za maendeleo. Nimefanya kazi ya kuangalia huduma za jamii na zilizohusisha sekta za elimu na afya na maji. Nimezindua hospitali ya wilaya ya Gairo ambayo ina ubora sawa na hospitali za wilaya zilizopo Dar es Salaam au Mwanza au Arusha, na hata ambazo zipo Malinyi, Mlimba na hapa Morogoro Manispaa. Lengo letu ni kuhakikisha tunajenga hospitali zenye ubora kote nchini na kwa upande wa elimu. Lakini hapa kwenye hospitali nizungumze kidogo, lakini nitalikuta kule mbele lile ombi la mbunge wa Morogoro mjini. Lakini niseme pia kwamba kwa upande wa elimu niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya kampasi mpya ya Chuo Kikuu Mzumbe, na asubuhi ya leo nilizindua jengo la maabara jumuishi au maabara mtambuka katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Uwekezaji huu kwenye sekta za huduma za jamii unalenga kuwasogezea wananchi wa Morogoro huduma za karibu zaidi. Hivyo vyuo hivi vinavyojengwa vitaongeza fursa kwa watoto wetu kupata elimu ya juu na kuviwezesha vyuo hivi kujibu mahitaji na kutatua changamoto zinazoikabili jamii zetu. Lakini mbali na kufanya kazi zote hizo, nimefanya kazi ya kuzungumza na wananchi. Nimezungumza na wananchi nikiwa Kilosa, nikiwa Kilombero, nikiwa Ifakara, na sasa nazungumza na wananchi nikiwa hapa Morogoro Manispaa. Madhumuni makubwa ya kuzungumza na wananchi ni kuwasikiliza changamoto zao kupitia wawakilishi wao ambao kama mlivyowasikia hapa wamesema mafanikio walioyapata, lakini pia wamesema changamoto zilizopo, ambapo mimi na mawaziri wangu tunazibeba tukazifanyie kazi ili wananchi tutatue kero zinazowakabili. Lakini vile vile niwashukuru sana tena sana viongozi wa dini na wazee wa Morogoro katika maeneo yote niliyopita kwa dua na saha na maombi. Tunawashukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa na maeneo kidogo muhimu ya kusisitiza, na nianze na upande wa viwanda. Kwa upande wa sekta ya viwanda, kama ambavyo nimesema, uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda hapa Morogoro ni ishara kwamba sera zetu za uwekezaji ni nzuri, zinatabirika na zinaleta matokeo. Hata zinapojitokeza changamoto, kama ilivyo desturi yetu, Tunakaa pamoja, tunazungumza, tunazimaliza ili kazi iendelee. Hata kwenye ziara hii kule Kilombero tumetatua tatizo la miwa ambayo haikununuliwa msimu uliopita. Sasa wakulima wana uhakika kuwa miwa yao ile itavunwa na itauzwa kwenye kiwanda. Zaidi ya hapo, uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda ni ishara kwamba wakulima wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla ni wazalishaji wazuri wa malighafi za viwandani. Aidha, inadhihirisha kuwa soko tunalo hapa nchini na nje ya nchi. Rai yangu kwenu wana Morogoro ni kuendeleeni kuzalisha kwa wingi, kwani soko lipo. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, kihistoria Morogoro ni mkoa wa viwanda. Sasa niwaambie wana Morogoro, tunataka kurejesha ile hadhi ya Morogoro ya viwanda. Morogoro oye! Wana Morogoro, mmelala mko macho? Nasema hivi, tunataka kurudisha hadhi ya Morogoro ya viwanda. Nilisikia watu wamelala, nikasema au halijawafurahisha niache. Viwanda visifufuliwe Morogoro. Na tunataka Morogoro ikashindane na mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Tayari waziri wangu wa viwanda nimeshampa maelekezo ya kuhakikisha viwanda vilivyopo havifi, lakini vile vilivyokufa basi vifufuliwe, hata kama havitazalisha yale mazao walikuwa wakizalisha, lakini viwanda vile vifufuliwe, zizalisha mambo mengine na viendelee na kazi. Tunafanya hivyo ili kutengeneza ajira kwa vijana wetu, lakini pia kukuza uchumi wa mkoa wa Morogoro. Nimemtaka aanze kwa kukifufua kiwanda cha vipuri kule Mang'ula na ikiwezekana kiongezewe uwezo zaidi. Lakini vile vile sasa hivi tunatoa ruzuku ya mbegu za mafuta na tunasisitiza wakulima walime mazao ya mafuta kama alizeti. Najua Morogoro mlikuwa na kiwanda cha Moproko ambacho kilikuwa kinazalisha mafuta. Hatuna budi sasa kuangalia uwezekano wa kukifufua na kuona kinazalisha tena mafuta. Uwepo wa reli na uwepo wa umeme wa uhakika kutoka bwawa la Julius Nyerere inafanya mkoa huu kuwa sehemu nzuri ya uwekezaji. Kwa kweli ndugu zangu Morogoro, mna bahati. Reli zote mbili, ile ya MGR na ile ya SGR, zote zinapita kwenye mkoa huu. Lakini pia amesema mkuu wa mkoa hapa, Morogoro sasa ina umeme wa uhakika, na hii ndiyo itakayovuta uwekezaji ndani ya mkoa wa Morogoro. Nasaha zangu kwenu, acheni yale mamivutano mlionayo, tengeni maeneo ya uwekezaji. Wawekezaji watakapokuja wakute maeneo yapo, waweke viwanda na waendelee. Kwa upande wa sekta ya miundombinu, mtakumbuka kabla ya kuanza ziara yangu tarehe 2, tarehe 1 Agosti nilifika hapa Morogoro mjini na nilisafiri kuja Morogoro mjini kwa njia ya reli mpya kuzindua rasmi safari hizo. Nilikuja kuizindua na ninafurahi kwamba mlitupokea vizuri na tuliweza kuzindua stesheni ya Morogoro. Serikali yenu inaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ambayo italeta mageuzi ya kiuchumi. Reli ya SGR kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro na kutoka Morogoro kwenda Dodoma itakuwa na faida nyingi sana hapa Morogoro. Nirudie kutoa rai kwenu kutumia mradi huu ipasavyo ili mnufaike na usafiri huu wa haraka. Huko tuendako tunaenda kuifungamanisha reli ya SGR na miundombinu mingine kama TAZARA kitokea Kilosa na Ifakara na sekta nyingine ikiwemo sekta ya utalii kupitia hifadhi za Mikumi na maeneo mengine ya utalii. Kwa wana Morogoro, mna fursa kubwa ya kujiendeleza kiuchumi, changamkieni fursa hizo.
Kwa upande wa sekta ya huduma za jamii, kama mlivyosikia, serikali yenu imeleta fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha huduma za jamii ikiwemo shule, vituo vya kutolea huduma za afya na kuongeza upatikanaji wa maji. Tunafanya hivi ili kuhakikisha kuwa watoto wetu hawatembei umbali mrefu sana kwenda shule, wananchi hawaendi umbali mrefu kutafuta huduma za afya, na kina mama nao hawafuati maji mbali na maeneo wanayoishi. Kati ya mwaka 2021 hadi Juni mwaka huu, serikali imeleta fedha za kujenga vituo vya kutolea huduma za afya 136 ili kuimarisha huduma za afya ikiwemo za mama na mtoto. Sasa hapa nataka kusema lile ombi la Mheshimiwa mbunge wa Morogoro ndugu yangu Aboud la kuwa na hospitali ya rufaa. Nataka nikubaliane naye kwamba hospitali tulionayo sasa haikidhi vigezo kuitwa hospitali ya rufaa kwa ulimwengu wa leo. Hivyo basi, nilikuwa nazungumza na waziri wa afya na nikampa maelekezo aende akapekue kwenye vifungu vyake angalau apate bilioni 5 za kuanzia na tuanze ujenzi wa hospitali ya rufaa. Lakini ujenzi ule tuanze na hospitali majengo makubwa ya mama na mtoto.